Kwa kweli huu msiba, misiba yote kwa kweli huwa ni migumu, lakini kwa msiba huu ni mgumu zaidi kwa sababu huyu ndugu yetu pamoja na kwamba alikuwa mbunge, lakini alikuwa ni mtu ambaye nchi tayari ilikuwa imeshamwamini katika, ukiacha nafasi mbalimbali hapa nchini ambazo amewahi kuzifanyia kazi, lakini kama nchi alikuwa ameshaaminiwa kwa ajili ya kwenda kutuwakilisha huko kuwa mkurugenzi mkuu wa WHO kwa upande wa shirika la afya duniani kwa upande wa kanda ya Afrika. Na wote mtakumbuka Watanzania wenzangu, wote tulishiriki kwa maombi, wengine tulishiriki moja kwa moja, na Mheshimiwa Rais alishiriki moja kwa moja kwa kweli kuhakikisha nafasi hii inakuja Tanzania. Lakini sasa mipango ya mwanadamu na mipango ya Mungu ni tofauti, na sisi kwa sababu tumeagizwa kushukuru kwa kila jambo, basi tunashukuru kwa sura hiyo. Lakini kwa maana ya mchango, yeye ametoa mchango kama wote tunafahamu, alikuwa anaitwa daktari. Sasa ule udaktari wake, yeye ni daktari wa binadamu. Ametoa mchango katika sekta ya afya kwa kweli. Yeye kama kwa kipindi hiki alikuwa kama makamu mwenyekiti wa kamati ya afya na masuala ya ukimwi. Ametoa mchango mkubwa sana kwa maana ya kuna sera ambazo zimebadilika, kuna sheria ambazo tumetunga kwa sababu ya mchango wake. Lakini mchango wake haukuwa ndani ya nchi pekee, kama nilivyosema, alikuwa pia ni mwakilishi katika ile sehemu ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia mimi na ni rais wa Umoja wa Mabunge Duniani. Kule nako alikuwa anaongoza kundi ambalo linashughulikia masuala ya afya. Kwa hiyo unaweza kusema mchango wake kwa ujumla kwa kweli kwenye sekta ya afya umekuwa mkubwa sana. Kwa upande wa wanakigamboni niwape pole sana, na pia wananchi wote niwape pole sana, kwa sababu ni mmoja wa viongozi ambao kwa kweli tumewapoteza katika kipindi ambacho tulikuwa tunawahitaji zaidi, na hasa ukizingatia hata nafasi yake hii nyingine aliyoipata alikuwa hajaanza kuitumikia bado, kwa sababu alikuwa anasubiri mpaka mwezi wa 3 mwakani ndio ilikuwa athibitishwe. Sasa kwa hiyo tulikuwa naye bado kama mbunge. Kwa hiyo niwape pole wa Tanzania wenzangu, ni kifo kizito kidogo na kimetokea mbali. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kuiombea familia hii ipite salama katika jambo hili zito, na sisi kama bunge tunaendelea kufanya taratibu ambazo Watanzania wenzetu tutaendelea kuwajulisha kadri taarifa zinavyoendelea kuja, lakini pia kadri tunavyokubaliana na familia.
Harris Secondary School yenye usajili namba S2389 inayopatikana Pugu Kichangani. Tunatangaza nafasi za Form 1 2025. Tuna huduma za boarding kwa watoto wote, boys pamoja na girls. Usalama wa kutosha upo kwa ajili ya mwanao. Tutamjenga vyema kitaaluma mwanao katika nyanja zote. Tuna walimu waliobobea na wenye viwango vya hali ya juu katika ufundishaji.
Na malengo yetu kama shule siku zote ni kupata daraja la kwanza, daraja la pili. Hayo ndio malengo yetu, kwamba tuwe tunapata daraja la kwanza na la pili pekee yetu kwa wanafunzi wote ambao wanajiunga na shule yetu.
Kwa elimu bora ya mwanao, mlete Aaron Harris Secondary School.
Aaron Harris Secondary School imebarikiwa kuwa na walimu weledi, walimu ambao wana taaluma yao katika ufundishaji.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0712 325 088 au 0676 622 684. Kwa elimu bora ya mwanao, mlete leo Aaron Harris Secondary School.